بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله katika usiku wa leo tutakuwa na darsa ya Asiratu Nabawiyya, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara ya mwisho darasa yetu katika sira ilikuwa tarehe 9 ya Jumada al-Akhirah sana 1438, Jumada al-Akhirah tarehe 9 ya mwaka 1438, na tuliishia katika darsa ya 36 katika JUZUU ya PILI ya kitabu Khulasat Nur al-Yaqin fi sirati Sayyid al-Mursalin. Na leo tutaanza darsa ya 37 as-sanatu at-tasi'a min al-hijra, mwaka wa 9 Hijria, ambayo itakuwa inazungumzia ghazwatu Tabuk, vita vya Tabuk. Naam, خلاص نعيد إن شاء الله. Na zimebaki darasa chache kuimaliza hii juzu thani, yani juzu ya pili. Kwa hiyo watu wajiandae kusoma juzu ya tatu ambayo itazungumzia al-khulafa ar-rashidun. Tunasema tumeshasoma mpaka wapi? Ha? كيف؟ طيب، tuanze na ghazwa ya Tabuk, na biidhnillahi alkarim tutaendelea darasa ya sira kesho pia, ambapo ilikuwa ni mahali pa darasa ya Sahih al-Bukhari, na tutaangalia pengine na kesho kutwa mahali pa darasa ya Sunan Abi Daud. Ikiwezekana tukamilishe hizi baadhi ya durusi ambazo ziko mbele yetu katika kitabu cha sira. Lakini leo tukatutoe maelezo kwanza kabla ya kusoma kwenye kitabu, tukatutoe maelezo ya ujumla kuhusiana na tukio zima la vita vya Tabuk, kwa sababu mwenye kitabu kazungumza kidogo, kagusagusa baadhi ya vitu, na kuna vitu vingi ameviacha. Vita vya Tabuk vilitokea katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9 Hijiria, katika kipindi cha as-saif, yani kiangazi, katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9 Hijiria, na ilikuwa ni mwezi katika miezi ya kiangazi, wakati wa jua kali. Na vita hivi vilitokea vikifuatiwa na vita vile vya Taif, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwatuma masahaba katika kuizingira Taif, ikazingirwa takriban Mwezi mmoja. Sasa baada ya tukio la Taif ndio ikafuatia ghazwa ya Tabuk. Wanawachuoni wa sira na watu wa historia kama kawaida kwenye vitabu vyao huwa mara nyingi wanapenda kuzungumzia sababu za matukio. Kwa hiyo baadhi yao wanaeleza kwamba sababu ya vita vya Tabuk ni kuwa mfalme au kiongozi wa Warumi Herakli alikuwa ameandaa jeshi kwa ajili ya kushambulia Madina, kwa ajili ya kwenda kuwashambulia Waislamu katika mji wa Madina. Hili ndilo ambalo limeelezwa na al-Imam Ibn Sa'd. Kwa hiyo Waislamu walipojua habari hizo na kumfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kuwafuata. Wengine wanasema sababu ya vita hivi ilikuwa ni kwenda kulipizwa kisasi cha kuuawa Jaafar bin Abi Talib, kama Al-Waqidi amelitaja hilo, Al-Yaqubi, na wengine wakataja sababu nyinginezo. Lakini ni kwamba yote hayo ukweli ni kwamba ni kama vile alivyoeleza Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake, kadhalika katika Al-Bidayah wan Nihaya kwenye kitabu chake cha tarikh cha sira na tarikh Al-Bidayah wan Nihaya, kitabu kikubwa, ameeleza ya kwamba sababu ni Mtume swalla sallam kwanza alikuwa na maazimio kabla ya hapo ya kwenda kuwashambulia Warumi, kwa sababu wao ndiyo dola iliyobakia miongoni mwa dola kubwa, au ni miongoni mwa makufari waliobakia ambao ni hatari kwa ustawi wa daula ya Kiislamu, na wao wanastahiki zaidi kulinganiwa. Kwa hiyo alipomalizana na washirikina katika Jaziratul Arab waliofuatia, yani alipomalizana na washirikina na Mayahudi waliomo katika Jaziratul Arab, wakabakia Manasara wa Kirumi pamoja na Mapeshia. Na kwa kuwa jambo lao lilikuwa haliko katika umoja, tayari jambo lao limeharibika, kulikuwa kuna urahisi kwa namna fulani kama tutakavyoeleza biidhnillah alkarim. Lakini kwa kuifanyia kazi aya pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffar waliyajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, enyi ambao wameamini wapigeni wale ambao wamewaandamieni nyinyi katika makufari walio karibu na nyinyi, na wapate kwenu nyinyi ugumu, nafahamuni ya kwamba Allah yupo pamoja na wenye kumcha. Aya 123 katika surati Tauba. Na wala pia si sahihi, kuna baadhi ya wanachuoni wa tarikhi wanaeleza kwamba sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Tabuk ilikuwa kutokana na ushauri wa Mayahudi, kwamba Mayahudi walimchochea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumshauri kwa njia ya kiuchochezi ili akapigane na Warumi, na akitoka ili wao waweze kuitawala Madina. Kuna baadhi yao wamefikia kueleza hivyo na hilo si sahihi, wakaitumia aya ile katika suratul Isra, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Alafu sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu lisunnatina tahwila. Naam, wala tajidu lisunnatina tahwila. Nasema kwa hakika mambo yalivyo, walikurubia wewe kukushawishi wakutoe katika ardhi, wataka kutumia hila za kukutoa wewe katika ardhi, Kwa hiyo ukawa wanakushawishi kwamba nenda kapigane nao bwana, nenda kapigane nao. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akashawishiwa na Mayahudi akapigane na Warumi ambao ni Manasara. Haya si maneno ya sawa sawa, na sababu ya kwamba si sawa sawa ni kwamba aya hii imeshuka Makka. Wa in kadu lastafizunaka min al-ard liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wa la tajidu lisunnatina tahwila. Aya hizi ni aya za Makka, kwa hiyo sio sahihi maelezo haya. Ala kulli hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanyia kazi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qatilu alladhina yalunakum min al-kuffar walyajidu fikum ghilza والروم من الذين يلون المسلمين من الكفار أو من الكفار الذين يلون المسلمين. Kwa sababu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kuelekea sehemu za Tabuk. Na wakati huo kama tulivyotangulia kugusia kwamba palikuwa na hali fulani ya dhaifu katika safu ya Manasara, waligawanyika sana, na hasa katika masala ya kiitikadi. Walipatikana kati yao waliokuwa wakiamini utatu ambao ulikuwa ukipingwa na wengine, aliaqiba kama unavyoitwa, wakapinga mambo yale, na itikadi ya kwamba halat al-lahut ala an-nasut fi Isa, itikadi ya kwamba Isa ameingiliwa na uungu, uungu umeingia kwa mwanadamu. Itikadi hii pia ilikuwepo, ikaleta mzozo mkubwa baina yao. Bali katika mambo ya kijamii ya kisiasa kulikuwa na matabaka kwa kuzingatiwa koo za watu na familia zao na makabila yao, ikawa watu wanabaguliwa. Kwa hiyo pakatokea mizozo mingi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alitumia fursa ile kwa ajili ya kuwalingania baadhi yao na kuwarudisha katika Uislamu ulio sahihi. Na Tabuk mahali iliko iko kaskazini mwa mji wa Madina. Kwa hivi sasa katika wakati wa sasa ni katika mkoa wa kaskazini katika nchi ya Saudi Arabia. Pana umbali takriban zaidi ya kilomita 800 kutoka Madina kwa njia ambayo njia rasmi iliyotiwa lami, takriban kilomita hizo. Na kuna kabila lilikuwa likikaa pale, kabila la Qudaa, katika makabila ya Kiarabu ambao walikuwa wakitawaliwa na Warumi. Vita hivi ni maarufu kwa jina la vita vya Tabuk, lakini pia vilifahamika kama vita vya Dhatu al-Usra, vita vyenye vya ukata au Ghazwatul Usra, kwa sababu vita hivi vilitokea katika kipindi cha hali ngumu ya Waislamu kwa wakati huu katika upande wa kiuchumi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akaviita kuwa ni Dhatul Usra, laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Hakika amewakubalia tauba Allah tabarak wa ta'ala, amemkubalia tauba Mtume sallallahu alaihi wasallam na muhajirin na ansar ambao wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa uzito, ilikuwa ni wakati wa vita vya Tabuk. Na baadhi ya wanawachuoni wanaelezea kwa sababu kwanza kilikuwa kipindi jua ni kali, alafu ilikuwa mavuno bado. Watu wa Madina wanategemea kilimo, na zaidi ni kilimo cha tende, na wao walikuwa wakiuza kwenye masoko ya ndani na nje, watu wakisafiri kuja kufuata tende Madina, na aina mbalimbali za tende zaidi ya aina 400 zinapatikana katika mji wa Madina, watu wanalima. Kwa hiyo watu wakisafiri wakija Madina wakifuata tende, na wao wakisafirisha sehemu nyingine. Kwa hiyo walikuwa wakipata vipato kwa njia hizo. Sasa bado mavuno hayajafika, ndio yanakaribia, jua ni kali sana, watu hawana kitu. Pengine kuna sababu nyingine, lakini kulikuwa na hali ngumu ya kiuchumi kiasi ambacho ikawa baadhi ya wanawachuoni wa tarikhi wanaeleza kwamba watu walikuwa wakishirikiana kula tende moja, afyonza huyu akimaliza mtamu zake afyonza hivyo hivyo. Kwa kipindi ni kigumu na safari ni ndefu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akafanya tamfir kwanza, akafanya istinfar kutaka watu watoke.
Lakini kabla hayo yote pia Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahimiza watu watoe. Ikawa kuna kauli mbiu ya watu kuchangia, kwamba watu wachangie vita vya Tabuk, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatoa kauli maalum, anasema njahaza jaisha al-usra falahu al-janna. Haya ndio maneno alikuwa akiyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayeliandaa jeshi la ukata basi atapata yeye pepo. Hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kwenye kitabu al-Wasaya, anasema man jahaza jaisha al-usra falahu al-janna, atakayeliandaa jeshi la ukata atapata yeye pepo. Kwa hiyo akawa anawahimiza masahaba wajitolee katika kuandaa jeshi. Watu wamejitolea mambo mengi sana na vitu vingi, lakini kama tunavyoeleza kila mara, kwa ufupi ni kwamba jeshi lote lile lilibebwa na Uthman kutokana na mchango wake aliyoutoa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Kwanza alitoa pesa dinar 1000, kwa wakati huo ni pesa nyingi sana. Akaenda akazimwaga mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapaja yake amekaa, akamwagia Mtume sallallahu alaihi wasallam dinari 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anazihesabu au kuzigeuza geuza akisema ma dharra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, ma dharra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, hatadhurika Uthman kwa kile alichokifanya baada ya leo. Hatadhurika Uthman, anakariri maneno hayo. والحديث أخرجه الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في الجامع وحسنه الألباني رحمه الله تعالى. حديث ميتاج الإمام الترمذي كتك الجامع نعم فني تحسين الشيخ الألباني رحمه الله تعالى ميتاج الإمام الترمذي كتك الجامع. كذلك عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه hakutosheka na kutoa pesa tu, bali akatoa ngamia takriban 300 wakiwa tayari wameshaandaliwa kwamba wana mizigo yao, kila kitu kimekamilika. Ngamia ambao tayari kwa ajili ya safari, maana ngamia anapoandaliwa kwa ajili ya safari huwekewa chakula, huwekewa kila kitu. Kwa hiyo ngamia huyu yuko tayari wa kupanda mtu kusafiri masafa ya umbali wa kilomita takriban 800 kwenda peke yake na kurudi hivyo hivyo, kwa hiyo ni kilomita takriban 1600. Kwa hiyo safari ya kwenda takriban mwezi au zaidi ya siku 20 tunaweza kusema mpaka kufika Tabuk na kurudi halikadhalika. Kwa hiyo anaandaliwa mnyama yule kwa ajili ya msafiri. Sasa Uthman radhiallahu ta'ala anhu baada ya kutoa pesa zake pia akatoa wanyama ambao ni ngamia, na pia inasemekana alitoa farasi karibu 50. Sasa ukipiga hesabu tu ya ngamia kwa hesabu za sasa utafahamu utajiri wa kiasi gani. Labda ngamia 100 tu utaona ni utajiri wa kiasi gani. Ikiwa ngamia atauzwa bei rahisi, labda yule wa kawaida kawaida akiuzwa milioni 1.5. Haya, piga hesabu kwenye ngamia 100 utaona ni pesa nyingi, ni thamani kubwa. Sasa yeye ametoa 300 na si ngamia tu, tayari ameshaandaliwa kwa ajili ya safari, bali akatoa na farasi. Ninyi mnafahamu au baadhi yenu mnafahamu thamani ya farasi na namna alivyokuwa ghali katika jamii zetu. Na pia alishatoa dinari 1000, pesa nyingi sana. Kwa hiyo alitoa na hakutetereka kitu. Lakini pia riwaya zinatuonyesha ya kwamba akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, naye akatoa nusu ya mali yake, akakusanya mali yake yote akakata katikati kwamba hii itabaki kwa ajili yangu na familia yangu na hii kwa ajili ya Allah, nusu ya mali. Yani kama wewe sasa ujipigie mahesabu, tathmini yako, vitu vyako ulivyokuwa navyo, nyumba, mashamba, viwanja, wanyama na kadha, nusu kwa ajili ya dini, nusu tena kwa ajili ya vita, tunakwenda utarudi. Lakini kwa sababu kuna tangazo, man jahaza jaisha al-usra falahu al-janna. Kwa hiyo akapeleka nusu ya mali yake. Kila afika pale Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza, umewabakishia nini ahli zako? Hadithi hii pia katika Jami' at-Tirmidhi.
Katika Jami Tirmidhi au Sunan Abi Daud, moja katika sehemu hizo mbili. Lakini pia amefanya tahsin Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Mtume صلى الله عليه وسلم akamuuliza, umebakishia nini ahli zako ewe Umar? Akasema nimewabakishia nusu ya mali yangu. Lakini pia alikuja Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu katika hadithi hiyo hiyo, ikawa yeye amebeba kila kitu cha nyumbani kwake, kile unachokijua ni mali kutoka nyumbani kwake alikitoa akakileta kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaulizwa, umewabakishia nini watu wako ewe Abu Bakar? Akasema nimewabakishia wao Allah na mtume wake, lakini kile unachokijua ya Rasulullah nyumbani kwangu mimi nimekitoa, ndio nimeleta, ndio hivi hapa vitu vyangu. Kwa hiyo watu wakajitolea, kina Abdurrahman bin Auf wakatoa mali zao, kina Abu Khaythama na wengineo wakatoa mali wakaleta kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baadhi ya mafakiri maskini ikawa hawawezi, hawana cha kutoa ila kitu kidogo tu, ikawa wengine wanaona haya wanajificha ficha. Khaythamatul Ansari akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amebeba kopo la tende, amebeba kopo lake la tende, saa, yani kama vile kijideli cha lita 5 hivi, akaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara akaja Abu Aqil kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akaleta nusu, ndizo alizokuwa nazo, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki walipoona akawa wanawabeza na kuwacheka, wakasema inna Allaha la ghaniyun an sadaqati hadha, Allah ni tajiri, hahitaji sadaka ya huyu. Nini sasa? Kwa hiyo wakiwaona Waislamu wanaotoa kwa wingi wanawabeza vile vile, wanawaambia ataka sifa yule, ria tu, afanya ria yule. Wanaoleta kidogo, sasa ndio nini? Watu watakwenda Tabuku huko tutende kilo 2 za nini sasa hizi? Inna Allaha la ghaniyun an sadaqati hadha. Walikuwa wakiyasema haya. Allah hakuwaacha kwa Qur'ani, akaeleza habari zao, akasema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum, wale ambao wanawabeza waumini katika sadaka, wanaojitolea katika, wale ambao wanawabeza wanaojitolea katika waumini katika sadaka, na wale ambao hawapati isipokuwa mwisho wa juhudi yao, ukomo wa mwisho kabisa wa juhudi yao walioifanya. Akawaeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa kuwa ni watu wabaya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa ametangaza Waislamu watoke katika kuchangia, kadhalika watoke kushiriki katika kwenda kupigana vita vya Tabuk, na wanafiki na wao walikuwa wakitoa tangazo lao, wakipita katika miji yao wakiwaambia watu la tanfiru fil har. Kina Allah pia akawajibu akawaambia qul naru jahannama ashaddu harra. Wanawaambia watu msitoke katika wakati kipindi cha joto, joto kali namna hiyo, utakwenda wapi bwana? Wewe utaacha familia yako nyumbani, hamna kitu, uende mbali huko. Alafu watu wenyewe ni Banul Asfar, yani Warumi, kuna wazungu huko, watu wanapigana kweli kweli, watu wengi wanajaribu kufanya tathbiti kwa watu wasiende vitani, wakisingizia kwamba jua kali. Na baadhi yao wakawa wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanaomba udhuru kabisa kabla ya hiyo siku haijafika, ya Rasulullah, mimi nitakuwa na udhuru, nitakuwa na hivi na hivi na hivi, wataja sababu zake za uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaruhusu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia itab, akamwambia afa Allahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin. Allah amekusamehe, kwa nini wewe umewapa ruhusa wao, umewaruhusu? Ungewasubiria mpaka wakakubainikia wewe walio wa kweli na walio warongo, kwa nini wewe wape idhini? Kwa hiyo palikuwa na kampeni za kuwazuia watu wasiende katika vita, na Allah subhanahu wa ta'ala akalikashifu jambo lao kwa kuziteremsha aya nyingi. Na katika kipindi hicho hicho, wakati kuna maandalizi ya watu kwenda katika vita vya Tabuk, wanafiki huko nyuma wakajenga msikiti wao jirani na Masjid Quba.
Wakaujenga msikiti wao na wakamtaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aende akaswali kwenye msikiti wao, lakini lengo ni kutaka kupasisha kwamba hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amekuja kuswali katika msikiti huu. Lakini ikaja amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hilo lisifanyike. Walladhina ittakhadhu masjidan dhirara wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifun in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abada لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Katika sura At-Tauba, maana ndio sura iliyowakashifu sana kuwafedhehi jambo lao. Kwa hiyo wakajenga msikiti wao, wakamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akaufungue rasmi, akaswali msikiti kwenye msikiti huo. Allah subhanahu wa ta'ala akalieleza jambo lao, akasema na wale ambao wametengeneza wameufanya msikiti wa madhara na ukafiri na kufarikisha baina ya waumini na kuwa ni lindo kwa wale wenye kutaka kumpiga vita Allah na mtume wake kabla ya hapo, hao wataapa ya kwamba sisi hatukukusudia katika kujenga msikiti huu isipokuwa wema, lakini Allah anashuhudia ya kwamba wao ni waongo. Sasa wewe usisimame katika msikiti huo kabisa. Ule msikiti ulioasisiwa juu ya takwa kwa mara ile ya kwanza kabisa, siku ya kwanza, ndio una haki zaidi ya wewe kuswali katika msikiti huo. Kwa sababu gani? Kuna katika msikiti huo kuna ndani ya msikiti huo kuna watu ambao wanapenda kujitaharisha na Allah anawapenda wenye kujitaharisha. Masjid Quba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akakatazwa asiende kuswali katika msikiti huo, na wao waliojenga ni watu wanajulikana. Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala katika sira yake Siratu Nabawiyya aliwataja baadhi ya watu kwa majina yao, fulani bin fulani wa kabila fulani, fulani bin fulani wa kabila fulani. Kadhalika katika kipindi hicho hicho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaelezwa wazi, kwa sababu Abdullah bin Ubay bin Salul alifanya kazi kubwa sana katika jambo hili na hakwenda vitani yeye katika jambo hili la kupiga vita watu wasiende vitani. Yeye alichukua nafasi kubwa sana na hakwenda vitani. Na baada ya watu kutoka Tabuki, si kwa muda mrefu akafariki huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akapewa amri au katazo, maagizo, akamwambia wala tusalli, baada yake wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, wewe Muhammad usiswali kumswalia yoyote miongoni mwao atakayekufa kabisa, wala usisimame kwenye kabri yake kumwombea. Kwa hiyo jambo la wanafiki likawa limefedheheshwa na limekashifiwa katika kipindi cha vita vya Tabuk. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia na yeye akawatuma watu sasa, ikawa wanakwenda kwenye makabila huko vijijini na sehemu mbalimbali, wakiwahamasisha watu watoke kwa ajili ya kwenda katika vita vya Tabuk. Lakini watu wakawa wana uzito kutokana na hali zilivyokuwa baadhi yao. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta aya katika sura hiyo ya surati Tauba ya 28, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya min al-akhirati illa qalil. Enyi ambao wameamini, mna nini nyinyi mnapoambiwa tokeni mwende mkapiganie dini ya Allah, mnakuwa wazito katika ardhi? Hivi mnaridhia maisha ya dunia, uhai wa dunia kuliko akhira? Hayakuwa maisha ya dunia kwa akhira isipokuwa ni kidogo tu. Starehe za dunia haikuwa starehe za maisha ya dunia kwa akhira, ni mukabala wake ukilinganisha, isipokuwa starehe ya dunia ni ndogo sana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawa anahimiza watu na kufanya itab na kuwalaumu wale ambao wanakuwa wana uzito, kuambiwa infiru khifafan wa thiqala Wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Tokeni kwenda kwenye vita hali ya kuwa mko katika hali ya wepesi na hali ya uzito, na piganieni dini ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu. Piganeni kwa mali zenu na nafsi zenu katika dini ya Allah, na hilo ndilo bora kwenu nyinyi mkiwa nyinyi mnajua. Lakini pia akawa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha wanafiki tena, akasema kuonyesha kwamba ni watu ambao wanakokotwa na tamaa za kidunia. Anasema lau kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk, lau ingelikuwa ni mali zilizokuwa karibu, kwamba huko Tabuk ni karibu tu unakwenda kuchukua ghanima na ni safari fupi, basi wangekufuata. Walakin ba'udat alaihim shuqqa, lakini masafa yamekuwa mbali kwa wao. Wasayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum, na wataapa kuliapia jina la Allah kwamba lau sisi tungeweza tungetoka pamoja na nyinyi. Yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, wanaziangamiza nafsi zao kwa viapo vya uongo, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba wao ni waongo. Kwa hiyo lau ingelikuwa Tabuk ni mahali pa karibu tu na ghanima zapatikana kwa wepesi tu, basi wao wangekuwa kwa wingi zaidi na wangekuwa safu za mbele kukimbilia ghanima. Ala kulli hali, Waislamu walijitokeza kwa ajili ya kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakajiandaa, na katika maandalizi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamwacha Ali bin Abi Talib kuwa ndiye khalifa wake katika familia yake, fi ahli. Akasema, ya Rasulullah, takhlufni fi nisa wasibyan, unaniacha mimi nyuma, unanifanya mimi ni khalifa nyuma kwa watoto na kwa wanawake na watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza akamwambia, ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa ghaira annahu la nabiyya ba'di, hivi wewe huridhiki, hivi wewe Ali huridhiki kuwa wewe kwangu mimi katika daraja ya Haruna kwa Musa, isipokuwa ni kwamba hakuna nabii baada yangu. Alhadith akhrajahu al-Bukhari, lakini pia ametaja al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi zao. Mimi utaniacha vipi ya Rasulullah? Watu wanakupigania dini ya Allah, unaniacha na watoto na wanawake huko vipi ya Rasulullah, itakuwaje? Lakini pia inasemekana kulikuwa na vijineno neno vikizungumzwa na wanafiki kwamba anakwenda huyu, anakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam huko vitani, lakini mtoto wa ammi yake, ndugu yake amemwacha huko ili asiende kufa, akachukua watu wengine, amemwacha ndugu yake, kwa sababu wanafiki hawakosi ya kusema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya kwa faida tu. Shia Rafidha wanaitumia hadithi hii kama ni ushahidi wa ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, kwamba yeye ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, kama Musa alivyokuwa ni khalifa kama alivyokuwa Haruna ni khalifa wa Musa. Hawajaelewa hadithi hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu Harun hakuwa ni khalifa wa Musa baada ya kufa Musa, kwa kuwa kwanza Harun alifariki katika uhai wa Musa, alitangulia kufa Harun, kisha baadaye ndiye akaja akafariki Musa alayhi salatu wassalam. Harun alifariki wakati wa Tihi, pale ilipokuwa wana wa Israeli yatihuna fil ard, akafariki Harun alayhi salatu wassalam. Bali Harun alikuwa ni nabii mustaqil, ni mtume anajitegemea kama vile alivyokuwa Musa alayhi salatu wassalam, lakini ampelekwa katika wakati mmoja kumtia nguvu kaka yake au mdogo wake. Lakini pia Harun alikaa badali ya Musa wakati Musa alipokwenda kwenye miqat, ukhlufni fi qaumi, alipomwambia nikalie badali kwa jamaa zangu, kaa khalifa wangu. Kwa hiyo alipokwenda na kurudi kadhia imeisha, kama alivyowafanya wengine kina Ibn Ummi Maktum na wengineo walikuwa wakikaa makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yeye kuondoka, akienda safari anamwacha mtu nyuma huko. Kwa hiyo haifidishi ukhalifa, na si darasa yetu hiyo, lakini tumetaja kwa faida hiyo.
Abu Khaythama al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, katika watu waliohudhuria vita hivi, anaelezea kwamba wakati watu wanatoka kwenda zao vitani, mimi nikawa naingia natoka, kiangalia hali ya joto, jua kali, anarudi ndani. Sasa anasema siku moja nikawa nimetandika mwenyewe godoro langu chini ya kichanja, kama mizabibu walitengenezea vichanja, wanatengeneza bustani zao vizuri, kuna kuwa na kivuli. Kwa akatandika godoro lake amelala pale. Mara akamwona mke wake akasema, lakini sasa hii ma hadha bi insaf, akasema hii sio insaf, si uadilifu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sumum wal harur, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika mvuke wa joto, sababu samum fi samum, as-samum ni ile mvuke unaokuja kutokana na joto, na hii iliko katika nchi za Kiarabu na nchi nyingine za joto, mvuke tunakuja ni moto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika joto na yuko katika mvuke wa joto, upepo wa joto, wa ana fi dhilli, na mimi niko kwenye kivuli, wa naimi, na katika neema. Hapana, haiwezekani. Kwa pale pale akasimama, watu washaondoka, washakwenda zao, yeye amebaki. Anasema nikachukua baadhi ya tende zilizokuwa zimeivaiva, nikapanda mnyama wangu. Katika hii hadithi ya Ka'b, kisa cha Ka'b bin Malik amemtaja pia, ametajwa huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mahali aona kuna mtu anakuja kule anakata mangati sarabu, yani sarabu ni kitu ambacho kwenye majangwa, hata kwenye barabara hivi au kwenye wangwa, jua likiwa kali waona kama kuna maji. Sasa mtu anakuja mbio na farasi, mbio sana, watu waulizana nani yule, nani yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huku, kun aba Khaythama, wewe unayokuja kuwa Abu Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythama, mara ikawa kweli ni Abu Khaythama amefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajitu, anasema fadaali, nikaja pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniombea dua. Lakini huku nyuma ikawa kuna mafakiri na maskini wengine katika Uislamu wanalia, kina Ulaba ibn Zaid analia tu, amekaa usiku kucha analia, na huku anasema Allahumma innaka amarta bil jihad, hakika Allah, hakika wewe umeamrisha jihadi, waraghabta fihi, na umependezesha jihadi kwamba watu wakapigania jihadi, na mimi hujanijalia kitu cha kwenda cha kunifikisha katika jihadi. Ya Rabbi, analia. Kadhalika al-Ash'ariyun wakawa wanalia kwa sababu hawakupata kitu cha kuwapeleka kwenye jihad fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala akaliacha jambo hili kama kumbukumbu kwa umma na vizazi vijavyo, akaiteremsha katika Qur'an, akasema laisa 'ala ad-du'afai wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma 'ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurun rahim wala 'ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Katika suratu At-Tauba kuanzia aya ya 91 hadi 92, Allah subhanahu wa ta'ala akalieleza jambo lao hili, asema subhanahu wa ta'ala, laysa 'ala ad-du'afai wala 'ala al-marda, hapana juu ya madhaifu kama vile watoto wadogo, wanawake, wazee, wala kwa wagonjwa pia hapana juu yao, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun, wala kwa wale ambao hawapati kile ambacho watatoa, harajun, hapana shaka yoyote, hapana ubaya wowote kwa juu yao. Idha nasahu lillahi, hili jambo kubwa sana, idha nasahu lillahi wa rasulihi, itakapokuwa wao wamesafisha nia kwa ajili ya Allah na mtume wake, watakapokuwa wamefanya ikhlasi kikweli kabisa, na ikawa wao wameshindwa kutoka kwa sababu ya hali, na Allah anajua kwamba nia zao ni njema, basi hapana ubaya wowote, hapana dhambi juu yao. Lakini ma ala almuhsinina min sabil, hapana kwa wale wenye kufanya ihsani njia yoyote. Wallahu ghafurur rahim.
Wala ala alladhina, na wala hapana vibaya juu ya wale ambao atauka, idha ma atauka, wanapokujia, litahmilahum, ili uwachukue wao. Kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, na sisi taka twende lakini hatuna kitu. Qulta, wewe ukawa unawaambia la ajidu ma ahmilukum alayhi, sipati kile ambacho nitawabebea juu yake. Nitawachukua kwenye nini? Safari ya mbali kama hiyo hamwezi kwenda kwa miguu. Sasa nitawabeba na nini? Na wanyama wamekwisha. Sadaka ndio hizo zilizotolewa na muhsinun wakina Uthman na wengineo tayari zishaisha. Kwa nyinyi hamna tena nafasi. Tawallau wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam, ikawa wanageuka wanaondoka na hali ya kuwa macho yao yanabubujikwa na machozi, hazanan alla yajidu ma yunfiqun, kwa ajili ya kuhuzunika kwa kutokupata kile ambacho watatoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikaa wakati yuko Tabuk, akalitaja jambo lao akasema, inna bil madinati aqwaman, hakika huko Madina kuna watu ambao ma sirtum masiran wala qata'tum wadiya illa kanu ma'akum, huko Madina kuna watu ambao nyinyi hamkwenda mwendo wowote, hamkupita mahali popote, wala hamkuukata wangwa wowote, jangwa lolote, isipokuwa wamekuwa pamoja na nyinyi. Qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hum bil Madina, na hali ya kuwa wao bado wako Madina. Qala wa hum bil Madina habasahumul udhur, na hali ya kuwa wao wako Madina lakini umewazuia wao udhur. Katika riwaya nyingine imekuja illa sharakukum fil ajr, illa sharakukum fil ajr, isipokuwa wameshirikiana nyinyi katika ujira, kwa sababu ni udhuru. Habasahumul udhur, umewazuia wao udhuru. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na idadi ya watu waliohudhuria vita vya Tabuk. Kuna ambao wanasema kwamba katika riwaya kwanza imekuja ya Ka'b bin Malik kwamba wal muslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kathir la yajma'uhum kitabun hafidhun yuridu ad-diwan, kama ilivyokuja katika hadithi yake. Anasema na Waislamu waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wengi, hawezi kudhibitiwa na kitabu chenye kuhifadhi. Anakusudia diwani, daftari maalum za kuorodhesha watu. Kwa hiyo lau kama tutachukua daftari kubwa, counter book, tukachukua tukaanza kuorodhesha majina ya watu, basi halitatosha, watu ni wengi. Walmuslimun ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kathirun la yajma'uhum kitabun hafidh, yani diwan. Na Waislamu walio pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni wengi, hawakusanywi wao na kitabu chenye kuhifadhi, anakusudia diwani. Na katika riwaya nyingine zinakuja zinasema kwamba yaziduna ala 10,000, wanazidi 10,000. Katika riwaya al-Hakim, ni maelezo ya al-Hakim katika kitabu chake Al-Iklil, anasema kwamba wao ni zaidi ya 30,000. Na kwa idadi hii ndio ambayo amekata al-Imam Ibn Ishaq, anasema watu walikuwa ni zaidi ya 30,000, na riwaya nyingine zinasema ni watu 40,000. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakajaribu kufanya jamu, wakasema hawa watu 10,000 walikuwa ndio wale waliopanda farasi. Waliopanda farasi peke yao walikuwa ni watu 10,000, 10,000. Kwa ni jeshi lilikuwa kubwa sana, lakini watu hawakupungua 30,000 waliohudhuria katika vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mpaka katika sehemu moja inaitwa Dhi Khashab, kilomita 40 kutoka Madina. Akasimama pale, alafu kisha ndio akaelekea upande wa kwenda Sham. Kutoka hapo akaelekea kwenda Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bendera kubwa ile Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia shika bendera ya vikosi vyote hivi, utaikamata wewe. Kadhalika akampa bendera nyingine Az-Zubair bin al-Awwam, na bendera nyingine ilikuwa ni ya Al-Aus, yani kabila la Aus, akampa Usaid bin Hudhair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe Usaid bin Aus ibn Hudhair utaongoza kabila la Aus katika Ansari wa Madina. Na bendera ya watu ya Khazraj, kwa sababu kuna Aus na Khazraj Madina, Kwa ile ya Aus alipewa Usaid bin Hudayr, lakini ya Khazraj alipewa Abu Dujana. Abu Dujana akapewa bendera hiyo. Kadhalika kulikuwa na rayat na bendera nyingine kwa ajili ya makabila mengine ya Waarabu. Inshallah darasa litakalokuja tutaelezea kadhia ya watu ambao walitoroka au kwenda vitani mpaka mwisho wa maelezo ya vita. Lakini kuna darasa kubwa sana ambalo tunajifunza kupitia tukio la Tabuk na namna watu walivyojitolea katika mali zao, walivyojitolea nafsi zao, walivyojitolea katika kila kitu chao kwa ajili ya dini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa labda tuangalie kidogo kwenye kitabu, tusiache moja kwa moja. Wale kilikuwa nataka nitoe maelezo mpaka ya kisha alafu tusome kwenye kitabu. Lakini kwa namna yanavyokwenda maelezo, sehemu iliyobakia hatutaweza kumalizia isipokuwa adhana itakuwa wakati wake umefika. Kwa hiyo tusome kidogo ambayo itakuwa si maelezo marefu, alafu insha Allah katika darasa ya kesho tutatoa maelezo tena kama hivi katika sehemu iliyobakia, alafu tutaangalia somo kidogo. Ad-darsu as-sabi'u wa-thalathun as-sanatu at-tasi'atu min al-hijra, darasa ya 37 mwaka wa 9 kutoka hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghazwatu Tabuk, vita vya Tabuk. Katika nusakh zenu imeandikwa namba 1, maudhi'un baina Makkah wal Madina, kwamba Tabuk ni sehemu iliyo baina ya Makka na Madina. Hii si sawa kwenye vitabu, si kwa hivyo, si sawa. Tabuk haiko baina ya Makka na Madina. Kwa hiyo wewe rekebisha, ni Tabuk ni sehemu iko baina ya Makka, baina ya Madina na Sham, baina ya Madina iko Sham kwa ujumla, lakini iko baina ya Madina huko Sham kwenye Dimashq, na sio baina ya Makka na Madina. Fi sanati at-tasi'ati hadathat ghazwatu Tabuka, katika mwaka wa 9 Hijiria vilipatikana, vilizuka vita vya Tabuk, na pia sio kwa rafi, ghazwatu Tabuku ni khata, katika chapa nyingi kuna makosa hayo, iondosha hiyo. Walam yakun fiha harb, na hayakupatikana katika vita hivyo mapigano yoyote. Kwa hiyo hapa anasema wasababuha, na sababu yake, annahu balagha ar-rasula sallallahu alayhi wasallam anna ar-ruma tajamma'at bish-sham, wasababuha, na sababu yake, annahu, kwamba mambo yalivyo, balagha ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, ilimfikia mtume sallallahu alayhi wasallam habari anna ar-ruma, kwamba Warumi tajammaat bisham, wamekusanyika huko Shamu, limuharabati almuslimina fi biladihim, kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu katika mji wao. Sababuha, na sababu yake, annahu, kwamba mambo yalivyo, balagha rasula sallallahu alayhi wasallama, zilimfikia habari mtume sallallahu alayhi wasallam, anna ruma tajammaat bisham, kwamba Warumi wamekusanyika huko Sham, limuharabati almuslimina fi biladihim, kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu katika mji wao. Tumeeleza sababu zilivyoelezwa na wanawachuoni wa historia katika maelezo yetu ya mwanzo. Fajahaza alayhi salatu wassalamu jaishan, akaliandaa mtume alayhi salatu wassalamu jeshi ambalo jeshi minal mu'sirin, katika watu wenye ukata, kwa sababu inaitwa jeshi al-usra, kipindi cha ugumu kile, fi zamani usrati an-nas wa jadbil bilad, katika zama za ukame wa miji, uzito wa watu au ukata wa watu na ukame katika miji, wa shiddatil har, na ukali wa joto. Yablughu adaduhu 30,000, inafikia idadi yake watu 30,000. Sawa sawa, 30,000. Yablughu adaduhu 30,000, sawa. Itakuwa binaz'i al-khafid, takdiri yake yablughu adaduhu ila 30,000.
Wa talaba nafaqatahu min al-aghniya, na akataka nafaka yake, yani matumizi yake hilo jeshi itoke kwa matajiri. Falabbau, wakaitikia. Falabbau, wakaitikia talaba rasuli sallallahu alayhi wasallam, matakwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaitikia maombi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana aktharuhum nafaqatan, na aliyekuwa mwingi wao zaidi wa kutoa Uthman ibn Affan, na Uthman ibn Affan. Wa hadha awwal iktitabin fil Islam, na huu ukawa ndio mwanzo wa kuandikisha watu katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka watu wote waandikwe, tujue nani na nani na nani na nani atatoa, na si kuandikishwa wanachama. Tutaka kujua kama hapa mmesajiliwa tuna wanafunzi wangapi, wapangwe vipi, itakuwaje. Hili ni jambo liko. Sisi hatuzungumzi masala ya wanachama. Kwa kutumia maneno haya ni kwenda kinyume, kama vile watu wa bid'a wanapotumia dalili za kisheria katika hawa za nafsi zao. Kwa hiyo aliyekuwa mwingi wao zaidi wa kutoa alikuwa ni Uthman. Hapa chini anaeleza sema anfaqa Uthman 10,000 dinar, alitoa Uthman dinari 10,000. Alitoa Uthman dinari 10,000, 10,000, nilisema 1000 sawa sawa ni dinari 10,000 alitoa Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Kadhalika akatoa ngamia 300, a'ta 300 ba'ir, na akatoa ngamia 300, wa 50 farasa, na akatoa farasi 50. Dinari 10,000 na akatoa ngamia 300 na pia akatoa farasi 50. Wakiwezuiwa hapo kwamba sasa hii ndio mali ya Uthman, wawekwe hapo ngamia 300, hiyo fujo yake haitawezekana. Na hawa ni farasi 50. Alafu hao 300 tayari wawe na watu juu, watu ni msafara unakwenda, ile vumbi lake pia haliwezekani. Kwa hiyo ilikuwa ni msaada mkubwa sana aliotoa. Faradhiyallahu ta'ala anhu warda. Na akaja Abu Bakar, wajaa Abu Bakar bikulli malihi, akaja Abu Bakar na mali yake yote. Wa huwa 4000 dirham, nazo ni dirhamu 4000. Ina maana watu walikuwa tofautiana kwenye vipato. Ukiangalia Uthman yeye ametoa dinari 10,000. Ametoa tu, sio kama ndo mali yake yote, wala huwezi kusema ni nusu ya mali yake wala thuluthi ya mali yake wala robo yake. Ametoa, mimi natoa hizi. Abu Bakar ametoa mali yake yote, hesabu zake ni dirham 4,000. Sasa dirham 4,000 pengine hesabu yake ni kama dinari 400. 4,000 kama dinari 400. Lakini haiangaliwi umetoa kiasi gani, bali kwa moyo upi. Hicho ndio kiasi kikubwa, ndio kinachozingatiwa, kitu kikubwa zaidi, tena kwa wakati gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza hal abqaita li ahlika shay'an, je, umewabakishia watu wako kitu chochote? Faqala abqaitu lahumullah wa rasulahu, akasema nimewabakishia wao Allah na mtume wake. Wajaa Umar binisfi malihi, kaja Umar na nusu ya mali yake radiyallahu anhu. Wajaa Abdurrahman ibn Auf bi 100 uqiya, akaja Abdurrahman ibn Auf na waqiya 100. Wajaa al-Abbas wa Talha bimalin kathir, akaja vile vile Abbas ibn Abd al-Muttalib na Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn man? Talha ibn Ubaidillah akaja na wakaja na mali nyingi. Watasaddaqa Asim ibn Adi bi 70 wasqa, na akaja Asim bin Adi na jazla 70. Walwasqu 60 saa, wasqi moja jazla moja ni saa 90. Wa arsalat an-nisaa bikulli ma yaqdirna alayhi min huliyihin, na wakapeleka wanawake wa kile wanachokiweza katika vipambo vyao. Yule ametoa hereni zake, yule ametoa mkufu, yule dhahabu zikatolewa, kila kitu wanawake wakachangia na wao. Allahu akbar. Wajaahu alayhi salatu wassalam sab'atun min fuqara'i al-Madina, na wakamjia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam watu saba katika mafakiri wa Madina, yatlubuna an yahmilahu, wakimtaka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam awachukue wao.
Faqala lahum, akawaambia wao, la ajidu ma ahmilukum alayhi, sipati kile ambacho nitawabebeeni nyinyi juu yake. Fawallau, wakageuka. Wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazana, na hali ya kuwa macho yao yanabubujikwa na machozi kwa sababu ya huzuni, kwa ajili ya huzuni. Alla yajidu ma yunfiqun, kwa kutopata kile ambacho watatoa. Thumma sara aljaishu, kisha likenda jeshi, hatta wasala ila Tabuk, mpaka likafika Tabuk. Falam yajid fiha jaishan kama balaghahu, hakulikuta huko jeshi kama habari zilivyomfikia. Ufupi ni kwamba hakuna mapigano kwa sababu wale walikuwa wamewafuata walikimbia, ikawa hakuna jeshi tena, wakarudi zao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.